Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameungana na familia pamoja na ndugu waliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Mheshimiwa Bernard Membe kufuatia kifo chake kilichotokea leo Mei 12. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, "Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha ndugu Bernard Membe. Kwa zaidi ya miaka 40, ndugu Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyewahi kutumikia nchi yetu kwa weledi. Pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahala pema. Amin." Hii ni kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufuatia kutokea kwa kifo cha Bernard Membe. Bernard Kalius Membe amezaliwa Mei 9 mwaka 1953. Aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtama katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2016 alitangaza kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, akashindwa kupata nafasi. Mnamo mwaka 2018 alilaumiwa katika gazeti la Tanzanite kuwa alijaribu kumzuia Rais Magufuli asipewe nafasi ya kugombea tena mwaka 2020. Membe hatimaye baadaye alifungua kesi dhidi ya gazeti la Tanzanite na muhariri wake. Mnamo mwaka 2019 Membe aliitwa mbele ya kamati ya CCM kuhusu mashtaka ya kula njama dhidi ya rais, akafukuzwa katika chama. Baada ya kufukuzwa katika Chama cha Mapinduzi CCM, alihamia chama cha ACT Wazalendo, akawa mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho mwaka 2020. Katika kampeni alionyesha juhudi kidogo tu, baada ya uchaguzi aliondoka tena kutoka ACT. Mwaka 2021 Membe aliripotiwa kurejea tena CCM. Kwenye Oktoba mwaka 2021 alishinda kesi yake ya mwaka 2018 dhidi ya mhariri wa gazeti la Tanzanite aliyehukumiwa kumlipa Membe shilingi bilioni 6. Na hiyo ndio historia fupi ya Mheshimiwa Bernard Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje ya Tanzania. Endelea kutufuatilia kupitia AKO TV, nasi tutakujuza mwendelezo wa taarifa hizi.